Ni Jumamosi 9 Agosti 2025. Karibu tena wasikilizaji wetu kote mlipo. Leo tumetembelea kata la Ndosho eneo Balindu.
Ni huku ni juu watu habiko wanalala mzuri juu ya babandi ba usiku, njo kile tu.
Balindu ikiwa na watu wengi, lakini eneo hili bado likiomba usalama zaidi.
Juu tumemaliza karibu 4 jours tunasinzia, lakini leo usiku ndio nilisikia tena masasi mbili nali ngambo ya hapa ku Kabalini. Lakini sasa bakatuongezea zile majeshi wanaweza kuwa wanatuchunga usiku tupate kabusingizi.
Nifurahi sana, furahi sana contre message wamesema tulikuwa nalia masasi ya mingi me, lakini ituru tunapima sinzia, kwani ewane masasi tulikuwa lalaka na hatusinzie ba mingi tunalala ba mingi mai Balindu walikuwa kimbia sana, banahama manyumba zao mia, lakini ituru tunapima sinzia. Me tunalomba kama AFC bajikaze tubaongezee basoda, baongezee basoda me mwai hii Balindu hii
Hii Balindu hii.
Mwaiba lini?
mwai Balindu bakaongezea basoda njo maana tutazidi sinzia. Hakuna hata mwenye alikuwa analamuka 6 atakuwa alamuka 9.
Balindo ni eneo linalopatikana katika kata la Ndosho ambako kwa muda mrefu wakazi washuhudia ukosefu wa usalama na milio ya risasi kila jioni. Wakazi hawa tumekutana nao.
Mimi hii mitingi mimi naiona tu bien juu tuko nalala usalama, tunashinda usalama, ila tu saa mtu iko na kauchuruzi njo watu wako napita wa taxe tunalipa masensa sensa juu ya soko basi, na japo tulikuwa tulipake mbele.
Ndio mnaomba nini?
Tunaomba amani, amani tu njo yenye tunaomba. Na saa mtu analeta saa vile kauchuruzi msoko, mtu anachuruza na amani na vya taxe na vitakuwa zaidi.
Hapa ni wapi?
Balindu.
Balindo. Mnaishi namna gani hapa Balindo?
Naishi tu vya tushaona ka amani kadogo. Usalama tu njo yenye tunaomba si.
Hapa ni Avenue Elizabeth, hapa ni Avenue Kanyamwanga.
Hali ya kimaisha ikoje hapa?
Bwana, tunasumbuka sana, masasi ya kila siku, hatusinziage, après deux jours ni masasi ya vile.
Ndio mnaomba nini?
Tunalomba sécurité, hakuna kitu ingine. Hii message kabisa ni ya mtamu sana.
Sio ya AFC. Kwa nini?
Bon, juu tunaona kama banatafuta kutuletea usalama. Juu bami bawili hawezi kukua mumungini. Inalomba unakuwa kumwami moya. Mie ile kungambo wangu vile ndio nisikie.
Sasa mungehitaji kipi kifanyike?
Kitu kia kufanyika, batuletee matala, kura. Batuletee na nani na maji, ile natosha kama tutasumbuka na
Mbali na matatizo ya kiusalama, wakazi hawa waomba maji, umeme na kupunguza kodi.
Natasema ni kutusaidia jo ile 6000 francs kwa tulomba kila mwezi kila mwezi. Kazi haziko, ile masimu ile ni ya mrefu sana. Watusaidie vraiment, kila mtu anaweza fanya entretien, kila mtu anaweza fanya entretien parcelle yake, anatengeneza parcelle yake, mele ma 6000 francs. Batusikilie huruma, batutoshe ile ma 6000 francs.
Simu la 6000 francs ya mchafu. Ya kutosha mchafu, ya sema.
ile ya kutosha mchafu.
Wanasema sasa ni ya kutosha buchafu. Me buchafu ababwe bake. Na ndio maana tusaidie tu watoshe ile 6000, kila mtu akuwa anafanya entretien nani mu parcelle yake. Na ingine wako na kia wanabomola mawese, pato zinapishana, kila mtu kwa pato yake. Ila ukiwa anakutana jenga wese yangu na bashe, director anafanya nini? Anaibomola. Ile haiko bien, inatusumbua sana juu kila mtu iko na pato yake.
Magari za kubeba mchafu hazifikake huko.
Haziyafika.
Hazianza fika.
Mzee, gari za mchafu hazifikake huko.
Haziyafika na mchafu iko hapa mbele hapa. Ingali mbarabara hakuna gari ya kuzibeba.
Tangu siku gani?
Kunaisha karibu matura semene hivi.
Eh?
Batutoshele masimi ile tu. Kila mtu akuwa anafanya
Ile mamchafu kabisa iko ya mingi.
Eh, unasema hii mchafu iko naenda.
Haiendaga, hakuna gari ishafika huko.
Kumeisha siku ngapi?
Depuis balisemea.
Eh? Unasema?
Depuis banzia hakuna gari ishafika huko. Hakuna gari ishakutola buchafu, kepa buchafu inayala mwa barabara sana.
Ndio mnaomba nini?
Watutoshe zile masimile, kila mtu akuwa anafanya entretien mu parcelle yake.
Batutoshe ile masimi ile wanalipaka
Mama, na wewe wanasema mchafu kweli hawaibebaki, ni kweli?
Abayibe bake hatuyaona gari hata siku moja kia beba buchafu, lakini bakulipisha ile 6000 francs bako na kia par force mulango kumulango kabisa, bapatie ile ma 6000 francs.
Bako azunguruka mulango.
Hii ni quartier gani?
Ini quartier Ndosho ni avenue Kanyamuhanga.
Ni quartier Ndosho Avenue Kanyamuhanga.
Ndio kwenye gari haifikaki.
Ndio. Na ingine problème, mie niko na shida ingine, papa journaliste. Banasema hapa juu ya benye balifunga batu yabo badepose madocuments ku mairie juu bangalie kama mtu atafungulia. Mimi nisha dépose document kose 10 kwa assemblée provinciale, ku mairie na kwa gouverneur, bananiua. Nishaka dépose document fasi yote. Sasa bwanangu hafunguliwe juu ya nini? Na mwenye alimfungisha ni nyumba kumi wetu, alimsema ni mzalendo na haya kwa mzalendo. Anajulikana ni mécanicien ni kwa do depuis anazaliwa haya ingia mkisoda. Me nyumba kumi akamwandikisha ngisi ni mzalendo juu ya mètre ya parcelle. Alimwandikisha ni mzalendo na kakimbia kaende. Sasa depuis aende alishaenda na mtu anabakia mukasho. Niko nalomba kwa wakuu viongozi wanisaidie, waitishe ule nyumba kumi akuya shuhudie ile neno apata vile Mushamuka Ntabuye Olivier.
Jina lake nani?
Viongozi kutoka M23 wametembelea wakazi ambao walifurika kwa wingi wakishindikizwa na kiongozi wa kata hilo la Ndosho.
Na sitaki nione mtu iko na garagara kule omomau hapa njo kwenye tunapashwa kusemea. Tusikie tunasemea lupango manyuma, hapana. Mkuye tusemee mbele ya wakuu viongozi. D'accord. Tunafurahi sana kupokea delegation.
Hapa msemaji wa kwanza akiwa ni Daniel Muderwa kutoka mobilization ya AFC M23.
Kuja Balindu kuongea na raia wa Balindu, kwa maana uongozi wetu wa chama AFC M23 tunaweka raia pa nafasi ya kwanza. Tunapenda tujue ni nini anayapitia raia, shida gani ambazo zinakumba raia, ili tuweze kutafuta iwezekanavyo suluhisho kwa yale mashida ambayo wanayapitia.
Lakini nimeona unaambia watu historia kwamba wanatoka mbali, lazima wabadilike na kuwashinikiza. Kwa nini?
Unajua ukombozi ambayo Kongo tulipata ni ukombozi ya uongo. Toka mwaka wa 1960 mzungu alitupa ukombozi, lakini hakutaka kuacha mkono wake, kuitoa mkono wake ndani ya nchi yetu ya Kongo. Kwa hiyo mzungu anatumia mbinu tofauti za kutugawanya ndani ya ukabila, watu kukataana, ili tusifikirie yale yaliyokuwa muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu. Ndio maana tunahimiza raia waache kutizamana kwa urefu na ufupi, waache kutizamana kwa marangi, lakini tutizame ile faida ya maendeleo ya Kongo. Tujiweke pamoja kama mtu moja, tuache kutizama makabila zetu, hiyo vikundi vikundi vya makabila. Sisi kwetu chama cha AFC M23 tunakataa vikundi vya makabila, kwa maana tulikuja kugundua ya kwamba makabila zinafikiria faida za watoto wao peke yake, hazifikiri faida ya nchi yote kwa jumla. Ndio maana tunasema tuungane sisi wote kama mtu mmoja, tuende tusimame ili nchi yetu pia ipate kusimama na maendeleo yaonekane.
Sana.
Maswali na majibu ikifuatia moja kwa moja.
Mnauza ngapi leo? Na sisi tuko na magari sie wote, tunauza carburant sie wote. Si vile?
Oh, 1 litre jana niliuza bolbo ku 6000 na tulikuwa nauza ku 5000. Basi kuanzia jana carburant ishapanda, 1 litre zimisha kwa ku 6000.
Motare alipotea le 17 ya mwezi wa 7 mpaka leo hatujamuona. Ndio maana nimeleta malalamiko.
Asante sana, motare alipotea. Utatoa majina yako, unaishi mu Nyiragongo wala mu Bugamba 1. Utapana majina yako kwa kiongozi wa Bugamba 1, chef de village wa Bugamba 1 ni Pascal. Utamupa majina yako alafu atatupandishia na sisi tufuatilie, si ni vile?
Tafuta chef de village wako. Karibu mama.
Shalome bandugu, na mimi nasikia mzuri bakubwa yetu vraiment. Mie kwanza ni shukrani mimi naleta mbele yenu, sababu kwa hizi siku shie batu ya Balindu tuko napima sinzia
Shangilia, shangilia, shangilia usalama wa AFC M23.
atukatie pia bakubwa yetu ndio. Mie haiko question mais ni swali aussi, tunasinzia lakini huku kwetu Balindu tuko ku village, niseme juu tuko karibu ya village. Batu beba tuko na mie tuko bachuruzi bahima buchuruzi ya kidogo kidogo. Hasa be balikuwa natuuziaka ba mingi balishaenda kukimbia. Juu ya nini? Juu ya vita gisi ilikuwa. Hasa tuko na churuza, unaenda rangura vitu vya 20,000 francs. 20,000 francs najikuta inamaliza na 2 semaines uko nayo. Mais mwile 2 semaines kila siku tuko nalipa mataxe. Unakia shituka buchuruzi, unakia shituka vyenye ulikuwa navyo vinaishia mutaxe, hautapata tena intérêt na japo ulikuwa naenda churuza juu ya nini? Upate gisi ya kupata kijumba la watoto. Hatupate kwa ile tunasikia kuteseka shie watu wa huku juu hatuna na wakilia selon na gisi tuko na bapataka. Tunarangura kitu kidogo mekinaishia vile vile mu mataxe. Njo maana bakubwa wetu gimu litugombania hako mukutuletea amani, tuko na sinzia, mutusaidie na kwa ile tupate gisi ya kujisikia raha huko msoko. Mais tunaanza kwa msoko mais hatuna amani, tunajua vye tuko na ujisha batakia tu bibeba juu ya nini? Banakulomba 500 francs 700 francs ya kila siku mubuchuruzi ulirangura ya 20,000 francs, unakia shituka unaikala. Hasa tutakia shituka tunafanya ni watoto wanatukufia hapo juu ya njala, juu ya nini? Ulikuwa na ile kidogo na ile kidogo inaenda vipi? Njoo ya
Shangilia, shangilia, shangilia. Majina tena ni nani mama?
Jina langu ni Immaculée.
Mama Immaculée, karibu sana tena. Tutachukua swali ingine.
Jambo kwa wote.
Jambo sana mama.
Tunashukuru sana kuona hii wakati nzuri ambayo tumefika mbele yenu, ni kwa ajili ya malalamiko yenye niko nayo. Malalamiko hiyo, mimi ni Mkongo, nimezala mara kenda, bote wamekufa, kuna bakia wa kwanza na wa mwisho. Ule wa mwisho alikuwa ni motari, alikuwa na iko na moto yake ya convention. Kisha tarehe 14 ya mwezi wa 7 bakamnyangula mubarabara pamoja na kwake, bakamubeba santrase. Njo nikasikia nyuma kama ule mtoto anafungiwa kwa Assemblée Provinciale. Nilipofika pale walilirusha sawa mwizi. Njo nikajiuliza sasa nifanye nini? Nimerudia na machozi. Nilipita huku na huku, lakini hakuna suluhisho. Leo nimesikia hapa ninaweza leta malalamiko yangu. Ndiyo maana ninawasihi munisaidie juu ule mtoto njo alikuwa ananichunga. Bwanangu alishakufa. Mtoto huyo wamemubeba, nimesikia iko kule chini, lakini leo aseme wamebeba wafungwa yote mumunzenze. Sasa nifanye nini kusudi nijue hata kama ule mtoto angali hai? Nifanye.
Asante sana, shangilia. Mbele ya kupokea kordo ajua ajibu question ya mataxe, nitamwambia kwamba mama yetu hapa wale ambao wanaleta usalama mdogo hapa ni ndugu zetu, ni watoto wetu waliopewa silaha na Bwana Felix Tshisekedi. Silaha zilikuwa nyingi sana na ziko nyingi sana ndani ya manyumba hapa. Itaomba mchango wenu ili tuweze kuleta usalama. Bale ba vol main armée tulisikia baliua cambiste moya dernièrement hapa, ni bale batoto yetu tu. Vol main armée na iko na mama na iko na baba.
Bakamfunga, banamugeuza mtakatifu wa Mungu. Balifunga mtoto wangu bakamubeba, lakini mabaya ambayo alifanya hayasemeki. Ndio maana nitawaambia hivi, tuungane pamoja kwa kujenga usalama wetu wa Balindu. Kama hatudénoncer zile mabandia bale ba zalendo batoto yetu benye banajificha na masiraha, bandugu, tuko tunafanya macouvre-feu, mama wa mtoto anaficha silaha chini ya matelas. Unaingia munyumba, mama ya mtoto njo anamufichia silaha yake. Usiku anakuwa volume arme, mchana mtoto yangu. Tuelewane vizuri. AFC M23 nasema unipe habari nikupe usalama.
Lakini hata hivyo nimepata fursa ya kukutana naye Teo Ruremesha, coordinator makamu wa AFC M23 Kivu Kaskazini.
Sisi uongozi wetu ni kuwasogelea raia, raia wanatuambia shida zao, sisi tunapanga programu yetu ya governance kufuatana na ile ambayo raia wanatulomba. Ndiyo maana kila siku tunaenda huko, na wakati wanatuelezea shida zao, na sisi tunawaelezea programu ya chama chetu cha AFC M23, na tunawalomba vijana waje tusaidiane, makadas political na vijana wengine waliingia kwa jeshi kwa kuleta usalama wa nchi. Ndiyo maana kila siku tunashuka huko chini.
Lengo kubwa ni?
Lengo kubwa ni raia wajue kama hii chama ni yao, wajue kama ni chama chao, wajue kama wakati tunatumika vitu tunatumika tunatumikia ni raia. Miradi yote tunafanya ya politiki, ya kiuchumi, ya sécurité, ni raia ajue kama tunaifanya kwa sababu yake.
Kama pengine vile mnataka mfahamu raia wanataka nini.
Na hiyo ndiyo tunapenda tujue kwanza wanataka nini, na kitu ambayo raia anatulomba ya kwanza ni usalama, anatulomba ni maji mazuri, anatulomba ni umeme, anatulomba ni barabara. Hiyo mambo yote ndiyo tunachukua. Tuwezi tukayajua kama tunaikala kwa ofisi, lakini kama tunaenda huko tunayajua na tunayashughulikia kama kawaida.
Ndio, umegusia leo swala ngumu sana kwamba hamtaki vyama vyama. Siku zilizopita hapa kulikuwa Ressortissants de Butembo, Kasai, Uvira, communauté fulani. Unasema mnaikemea kwa nini?
Hiyo mambo kwa kweli, bwana mpasha habari, hiyo mambo ya vikundi ya makabila ni vitu ambavyo vinarudisha watu nyuma nyuma sana. Nchi ambazo zinasonga mbele kama nchi za Eastern ya Afrika, Tanzania, Kenya, hiyo mambo ya vikundi vya makabila haviko tena kwetu sisi. Vikundi vya wakabila watoka Wahutu, Wanande, Warega, Wahunde wanaitumikisha kama politiki na
Population njo patron bandugu, population njo boss yetu. Au wakuu viongozi wa cadre de base, wa bourgmestre, wa maire de ville, wa ministre, wa président de république ni watravailleurs wenu, ni watumishi wenu. Nyie population njo babosi. Saa yenye mnaangalia kitu akiendeke, mnasogelea cadre de base polepole, mnamwambia bwana chef d'avenue, tunaona hii programme huko nayo haiarrange population, uichange tafadhali. Na yeye anakuuliza unawaza.
Vikundi vyote vya makabila ambavyo viliwekwa na Bwana Tshilombo kufundisha watu watizame kabila zao, wasitizame ukongomani kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Vikundi vyote vya makabila, kina vikundi vya Wahutu, vikundi vya Watusi, vikundi vya Wanande, vikundi vya Wahunde, vikundi vya Waluba, sisi tunavikataa ndani ya chama chetu cha AFC M23. Tunasema hivi, tutainuka kama mtu moja, kama Wakongomani.
Sio vizuri. Kwa nchi zingine, uko Mrega, uko Muhutu, uko Mutusi, hiyo mila ya kabila yako unaichunga kwako kunyumba, unawafundisha watoto wako lugha, unawafundisha kufanya chakula ya kiasili, lakini hauwezi ukaleta lugha yako, kabila yako kwenye mambo ya politiki.
Lakini sisi hapa kwetu Kongo, kwa bahati mbaya, wanakutana wanakwambia huyu ni candidate wa community fulani, huyu ni candidate wa Kihanda, huyu ni candidate wa Gisenge, huyu ni candidate wa Isoko, huyu ni candidate wa Shengeunde. Na hiyo mambo ni wizi, hiyo mambo ni utapeli peke yake. Hao watu hawana mandate ya hiyo population kwa kusema nyinyi mwende mtusemee sisi Warega ama sisi Wahutu. Na hiyo mambo kweli imerudisha nchi nyuma nyuma sana. Ndio maana sisi, kibaya gani tuliona kia kwanza, wakati wanaitumikisha kwenye politics inakuwa inagawanya Wakongomani, inaleta ukabila, inaanza kwa uchache, sisi Wahunde, sisi Wahutu, sisi Watusi, lakini wakati politics inaingia ndani inaleta ukabila, na ukabila unajua inafikia wapi?
Ni kibaya gani mliona naleta ukabila?
Inaleta ubaguzi, na ubaguzi inatuma watu wanachukua mipanga, wanakatana katana, huyu anafukuza huyu haiko hapa, huyu anafukuza huyu haiko hapa, ama huyu anatafuta kuwa na faida fulani na haiko wa kwetu. Na hiyo mambo sisi kwa chama tunasema sisi wote ni Wakongomani sawa sawa, kabila letu ni Kongo. Bakia na mila yako kunyumba, sema lugha yako, fanya mila yako kunyumba, uende kwa dini yako yenyewe unataka, lakini kama ni mambo ya nchi, ni mambo ya administration, wewe ni Mkongomani sawa sawa. Kama ni mambo ya jeshi, wewe uko Mkongomani sawa sawa.
Kuna kuwa swala lingine, vijana wanalalamika kwamba nyinyi tu mnataka waingie kwenye jeshi. Je, ni nini mnaanza kwanza kumpatia mtu mafunzo kabla mumtie kwenye kazi fulani?
Step ya kwanza, hatua ya kwanza, wewe ni kukufunza, tunakupatia ideolojia, unaikala pamoja na wengine. Tuko na walimu ambao wanafundisha watu uzalendo, wanafundisha watu patriotism, kukua kupenda nchi. Kwa kuwa tukikukamata tunakurudisha, unaenda kwa kazi, tunakupatia kazi kwenye administration, na hiyo ideolojia ya zamani hauyabadilisha, hakuna mabadiliko ambayo itakuwa. Tutachunga mabadiliko miaka nenda miaka rudi, haitakuwa. Ndio maana sisi tunaanza mtu kwanza tumubadilishe, ajue nchi ni nini, apende nchi, ajue kuishi na kabila ingine. Na huko kwenye masomo watu wanajikutana ni makabila tofauti, wanaikala wanalala. Wakati tunalalisha watu kwenye mafasi ya kulala, hawachagule asema no, kabila fulani mtenda lala fasi fulani. Hapo unakutana Mfuliro yeye na Mnyamulenge kwa chumba moya, wanakumbatiana usiku. Wakati ya kukula unakutana Mutusi na Munande wako wanachangia kwa sahani moja. Unakutana mwalimu ni Muhutu iko anafundisha Wahunde na Wahunde wanasikia. Hiyo inatuma watu kwanza kuishi pamoja, wanajua. Na ya pili, ideolojia ya Bwana Tshilombo na zingine ambazo zimepita, wanajua wakati unapata appointment kwenye office ni wakati yako ya kujifanya tajiri. Sasa sisi tunawafundisha wakati tunakuja kwetu, tunawafundisha kama wakati unapata kazi appointment, wewe ni chef wa service fasi fulani, ni director fasi fulani, unatumikia ndio wananchi.
Lakini unatumikia wananchi.
Kwa English wanaoita public servant. Uko mtumishi sawa sawa na wengine. Utakula, utavala, utatembea kwa gari ambayo nchi nakupangia, si wewe kuchukua pesa za nchi unauza gari ambayo unataka. Hiyo mambo ndiyo tunafundisha watu, baadaye wanaenda kwa kazi.
Na sasa lazima mtu aanze fanya jeshi.
Sio lazima ufanye jeshi, lakini tuna hiyo ambayo wanaita political military. Sisi ni wa paramilitary. Sisi ni kwa sababu tunaishi na jeshi, tunajua jeshi anakula vipi, anakula nini. Wakati unaishi kama jeshi, uko civilian, lakini unajua vitendo vya kijeshi vimoya vimoya, utamheshimia jeshi. Weye hautakula pesa ya mshahara ya jeshi, utasema mbele mshahara wangu itoke ya jeshi yanze patikane. Ndio shida ambayo Bwana Tshilombo alikuwa nayo wakati yeye hapendi kusaidia kwanza jeshi. Yeye wa ministers wa managers wa nchi wanakula mamilioni ya mamilioni ya mamilioni ya dolari, lakini askari anabakia chini. Lakini mimi ambao nimefunzwa, wakadazi ambao wamefunzwa, hawawezi wakakula pesa ya umma, wanakamata hiyo pesa wanaitumikisha. Ndiyo maana wakati tunatoka tunaenda kwenye training wing, ni training wing ya askari jeshi, lakini mafunzo yenyewe tunapata ni kidogo tu ya kijeshi, kwa sababu tujue jeshi anaishi kwa hali gani, anaishi vipi, na ikabidi kukikuwa vita Tutaenda kusaidia jeshi. Jeshi unambebea maji, unambebea chakula, unampigia chakula. Ndio maana unapasha kujua vitendo vya kijeshi. Tunakumbuka Bwana Nzangi wakati fulani ameanza kuwakamata waskari, anawafundisha wa étudiant, wanafunzi, baadaye anawarudisha. Haiko mubaya, haikukuwa mubaya, mawazo ni mazuri, lakini wakati ideolojia wanawapatia iko tofauti na mambo yenye Bwana Nzangi yeye anaishi ndani, unakutana wa vijana wanapotea bure. Lakini ndio maana si wakati tuna recruter wa cadres wanaishi pamoja na jeshi kwa juu wapate ideolojia, wajue nchi inajengwa namna gani Na wanatumikia nchi, hawajitumikie.
Na wanatumikia nchi.
Sio kuwa wakati wanakufanya sijue driver, unakamata hiyo gari, unatosha engine, unauzisha, unakamata
Wengine wanauzisha karibira.
Unauzisha essence, oil, unakamata unauzisha. No, wakati uko cadre wetu wa chama wanakupatia jeshi, wewe ni driver, unajua kama hii gari ni ya chama na essence ni ya chama, nitapasha fanya kazi kama ipashwavyo.
Kwa mfano wewe leo wakikupa uongozi utafanya siku ngapi kwa ofisi na siku ngapi kutembelea wananchi?
Sisi kwa kweli, bwana liwali wetu kila siku anatuambia na wakuu viongozi, sisi ni wafanyakazi wa wananchi. Mimi sina kazi hapa kwa ofisi. Sisi wametuambia ni siku 3 kwa ofisi na siku 4 kwenye raia wako, tusikie shida zao, kwa kuwa kunakuwa viongozi kwa ngazi za chini ambao wananyanyasa nao raia. Sasa wakati hawatuone wale wa raia wanakosa mtu wa kufikisha kwa malalamiko, ndio maana tunawakutana kila siku huko. Mimi kwa responsibilities ambao wamenipa mimi natumika siku 3 au siku 2 kwa wiki kwa office na siku zingine niko kwenye ground pamoja na wakaaji.
Baadhi ya wakazi wakipongeza kusikilizwa na kuomba malalamiko yao kufikia viongozi wa.